Yo, hisia na watu wenye hisia zao. Ubuntu session. Yeah. Sikia.
Maendeleo, sayansi na teknolojia, utandawazi unaotuchanganya vijana, magonjwa ya zinaa, ukimwi, watu hawataki kupima. Kilimo cha kisasa kimekuwa changamoto katika nyakati za mabadiliko ya tabia ya nchi, na rushwa limebaki kuwa tatizo. Tunatakiwa kusimama. Iwe mwenge wa uhuru katangaze uhuru wa kifikra, nuru njema ituongoze. Maji ni uhai, vyanzo vya maji katunze, nisikize kapime uishi vyema. Mwalimu Nyerere RIP ulazwe pema. Ni miaka 20 machoni babu sijakona, siku hizi baba ni John na nchi inakwenda vyema. Iwe mwenge wa uhuru katangaze uhuru wa kifikra, nuru njema ituongoze. Mwenge uangaze upendo, fisadi na hali duni. Siku hizi uchumi wa viwanda na manpower ni mimi, ndio maana staki malaria, madawa ya kulevya, sili mihadarati, labda ugali na bamia. Sifa moyo pekee, mi mzalendo pure Tanzania. Mwenge ukafly high, sio high Arusha Bombardier vocal standard gauge, ndo mradi mwenge unangazia.
Hoya mambo vipi? Ha, si bangi hiyo dogo?
Ah, sasa blaza nini wewe, mbona unaacha kufuatilia mambo yako blaza? Afu mimi sikupendi wewe blaza wewe.
Ah, dogo unajua unazingua sana mwanangu.
Sasa usiniguse, usiniguse, kwani nini wewe?
Vuka vuka.
Ah, acha.
Sikia, sikia, sikia sikia.
Tulia, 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 tulia. Dogo anazingua mbona wewe?
Ah, kwani mimi umenizaa? Achana na mimi blaza, fuatilia
Bwana
Wewe shule uendi
maisha yako.
blaza, sikia blaza, sikia, sikia blaza.
dogo wewe.
Fuatilia maisha yako bro.
Ina maana blaza unajua kama dogo.
Hivi unajua rushwa ni adui wa haki, anayetoa anayepokea wote hatuwataki. Wanaodhulumu haki tuwaone kama fataki. Kuna aina nyingi za rushwa, ila ya ngono hatari. Tafakari mentari kabla ya hatari. Kataa rushwa, jenga Tanzania, nchi ya amani, wengi wanaililia. TAKUKURU tunashukuru kwa elimu natupatia. Leo tunajua mengi tusiyoyajua, mwenge waja kutuangazia na miradi kutufungulia. Hiyo kwetu njia, Tanzania weka nia, utaiona njia. Kijana mzee, shiriki uchaguzi, kuchagua viongozi bora, sio bora viongozi. Na pia tukumbuke kutunza vyanzo vya maji vizazi na vizazi. Machui.
Ah, shikamoo mzee.
Maraba mjukuu wangu tena.
Ah, mzee, mbona unalima karibu na chanzo cha mto?
Jamani, tena kashamba changu kadogo kama aka jamani.
Ah, sawa mzee, lakini inatakiwa
Kuna mita ngapi tena kutoka pale kwenye chanzo cha mto? Nimelima vitomato na vipilipili tu jamani.
wanasema kulingana utaalamu wa kilimo na mazingira, mtu anatakiwa alime mita 60 kuanzia kwenye chanzo cha mto.
Jamani, tena kama mita 60 kutoka pale tena mpaka hapa, mbona nimevuka hata mita 22?
Sasa huu tunasema yani mzee, inatakiwa ulime mita 60 kutoka kwenye chanzo cha mto ili uweze kutunza mazingira, watu wengine nao wanufaike na haya maji.
Ni kweli unachokizungumza ni sawa, lakini wewe sasa hivi uko kiuchaguzi zaidi. Wewe ni uchaguzi huyu.
Hapana, sio tuachane.
Acha bana tulie.
Eti jamani, tena
Unajua uchaguzi na kilimo
Mbona sisi tulime
kanataka
ni vitu viwili
mashamba
kunidhulumu na
tofauti.
yetu, kwani tumeanza kulima leo?
kashamba kenyewe kadogo jamani tena hiki.
Uchaguzi tunataka
Na jamani kipande kenyewe
Hatujaanza kulima leo. Mbona toka kitambo
sawa.
kadogo kakikata pale
tunalima? Sisi
Naomba mnisikilize,
mimi nitabakia na nini
tuendelee kulima
naomba
tena?
bana. Wewe anatuzingua.
mnisikilize, naomba mnisikilize.
Jamani, kuna nini tena kama
Mzee, tuendelee kulima sisi.
Kilimo kifanyike mita 60 kutoka kwenye chanzo cha mto, lakini pia tushiriki kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali za mtaa, kwa sababu viongozi
Hiyo ndio pointi yako hiyo.
hapa kama ni hapo umesema umezungumza
Hiyo ndio pointi
hapana,
vizuri.
yake hiyo uchaguzi.
hapana, inatakiwa tuchague viongozi wa serikali za mtaa, tushiriki kwenye uchaguzi.
Hiyo ndio pointi yako hiyo. Tuambie uchaguzi.
It was a record.
Lately you've been searching for a darker place to hide. That's alright.